Tumekutana leo hapa kwa ajili ya jambo moja kubwa kwa ajili ya shule au kwa ajili ya taasisi ya Fountain Gate Academy. Leo tumekuja kwa ajili ya kuelezea habari ambazo ni nzuri kwa shule na kwa taasisi, kwa maana kwamba kuna vijana watano ambao wamepata fursa ya kwenda kusoma nje ya nchi Marekani. Watakwenda mji unaitwa Milwaukee katika jimbo la Wisconsin, ambayo watakwenda kwenye shule inaitwa Milwaukee Lutheran High School. Hizi fursa zimetoka baada ya juhudi za Ofisi ya International Relations ambayo mimi naisimamia kwa ajili ya kuweza kutafuta fursa za watoto. Katika ofisi ya International Relations kuna mambo mbalimbali ambayo tunayafanya. Moja, kwa sababu ni taasisi kubwa ina shule na mambo mengine, kuna habari za vipaji, lakini kuna habari za shule. Kwa habari za vipaji, fursa zote ambazo zinatokea kwa upande wa vipaji, iwe ni michezo, iwe ni fursa mbalimbali kwenye vipaji, tunajaribu kuzipeleka nje ya nchi, kwa maana kwamba kuzihusisha na watu wengine, kuzihusisha na nchi nyingine, ili kuwapa watoto fursa ya kuweza kuexpose kwa watu wengine. Kwa upande wa elimu, kwa wale ambao wanafanya vizuri kwa upande wa elimu, tunawatafutia fursa za kwenda kusoma nje. Kwa mfano, sasa hivi tumeanzisha shule ya high school. Mwanafunzi yote anayeingia kwenye high school yetu anakuwa ameshajiandikisha na kuona kwamba atakwenda nchi gani, atasoma masomo gani, na anapoanza shule form 5 tunakuwa tumemwelekeza na kumjenga kwa ajili ya kile anachoenda kusomea kwenye chuo au vyuo fulani huko ulimwenguni. Mpaka sasa tuna sports academy kadhaa katika nchi za Spain, Belgium, Austria, Marekani na Canada, ambazo tunaweza tukaunganisha watoto wetu wa michezo na wale wenye vipaji kwenda kwa ajili ya michezo. Lakini pia tuna shule kadhaa, tuna Kingston iliko Spain na Canada, Austria, ambazo ni sister schools, shule dada, shule rafiki ambazo watoto wetu wanaweza kwenda pia. Lakini tuna vyuo mbalimbali pia ambavyo watoto wetu wanapomaliza form 4 au form 6 wanaweza kwenda kusoma wakipata scholarship. Lakini pia tuna mpango wa study abroad kwamba mtu yeyote anayejiunga katika shule yetu ana fursa ya kwenda kusoma nje, ana fursa ya kwenda kutembea nje au kwenda kujifunza mambo fulani nje. Kwa hiyo tunashukuru kwamba tumefanikiwa na watoto wamefanikiwa kwenda kusoma Milwaukee Lutheran High School. Wataenda huko kwa miaka 4. Watasoma kwa miaka 4 sekondari, lakini pia wana fursa ya kusoma miaka 4 mingine katika chuo. Kwa hiyo ni fursa kubwa kwao. Nashukuru sana Fountain Gate kama taasisi kwa kuwawezesha na kuweka mipango mizuri kwa ajili ya kuwawezesha wanafunzi yeyote anayeingia kwenda kufanikiwa katika jambo hili. Lakini pia niwashukuru wazazi ambao wamejitahidi na wamefanikiwa kufanikisha swala hili katika mpango huu ambao tumeupanga, ambao ni mpango endelevu. Ndio hasa taasisi imesimamia kwamba iweze kuwapeleka watoto nje, lakini iweze kwa vile vipaji vyao na elimu yao wanayoipata tuweze kuwa expose katika ulimwengu.
Naitwa Akram Salum Madongo. Nachezea Fountain Gate Academy. Nafasi naocheza nacheza namba 9 ambao kazi yake ni kupokea mipira kwa winga na kufunga. Na pia shule imenisaidia sana. Nimeshukuru kwa nafasi hii, maana tokea mdogo nilikuwa natamani kuwa mchezaji mkubwa, na bahati nzuri shule ikanisaidia, ikaona, iliniona na kupambana darasani, uwanjani, na pia nilikuwa najitahidi sana kwenye masomo yangu na uwanjani pia.
Sawa. Wazazi mnawaahidi nini sasa, na wenyewe wanawatazama nyinyi mnapokwenda kusoma, lakini pia kwenda kucheza?
Tunawaahidi wazazi kwamba tukienda kule tutakuwa na bidii ya kusoma na kupambana sana kimichezo ili tukija huku tu improve talent za wenzetu na kwa role model na kufanya vitu vizuri kwenye community zetu, community.
Soka la Bongo unalionaje? Maanake wewe ndo kizazi kipya cha baadaye. Sasa unakwenda huko kupata exposure zaidi, unajipangaje kuwa mmoja kati ya wale ambao wataitumikia timu ya taifa?
Kwa hilo natamani ni mchezaji mkubwa na pia nikirudi nije kuendelezea vipaji za Vipaji vya wenzangu na kuwa role model, na pia nitakuwa nikija huku mara kwa mara kuvikuza vipaji vya wenzangu.
Sawa. Maliza kwa kuzungumza na vijana wenzako wa Fountain Gate. Waambie kitu, washauri kitu ama wape motivation kufikia nafasi ambayo wamekuwa ambao umesoma nao umewaacha Fountain Gate.
Wawe wapambane, wasikate tamaa na wajitume sana, nafasi zipo. Siku zote wamweke Mungu ndo anayefanya vitu vyote. Kwa hiyo wakimweka Mungu wa kwanza na kujituma watafanya vizuri.
Naitwa Adam Kilimila, ni mmoja wa wazazi wa vijana ambao wamepata fursa ya kwenda Marekani. Kwanza tujipongeze sisi kama wazazi ambao tunasimamia vipaji vya watoto, kwa sababu wazazi wengi tunakuwa tunawapangia watoto nini cha kufanya, lakini sisi kama wazazi, watoto walionyesha uwezo wa vipaji vya mpira wa miguu, basi tukawatafutia fursa Fountain Gate, na kwa kipekee tuwashukuru Fountain Gate kwa sababu wanasimamia vipaji ipasavyo, lakini licha ya kusimamia pia wanatafutia fursa vile vipaji. Mfano wa vijana wetu watano, baada ya kuonyesha jitihada kwenye masomo, kwa sababu wote wanaonekana wanafanya vizuri kwenye masomo, wanapata division 1 toka walivyoanza, lakini pia wanafanya vizuri kwenye michezo. Kwa hiyo waka Fountain Gate katika kutafuta fursa wakaona waanze na vijana wao watano kwa hii shule ya Marekani. Lakini la pili, kuwashukuru Fountain Gate au kuwapongeza kuwa na shule dada, kuwa na partners, shule kubwa ulimwenguni ambazo kimsingi ni kwamba zitakuwa fursa kubwa kwa vijana wetu waliopo Fountain Gate na ambao wataingia Fountain Gate.